Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Okay, kupitia products ambazo tunatengeneza products za afya. Mimi nilikuwa Flora Show, nikatoka Flora Show nikaenda Flora Nitetee ambayo ni Nitetee Foundation ambayo ilikuja ndani yake. Namshukuru Mungu, hata kipindi kile wakati nakutana na nyie sikuwa hapa nilipo na sikuwa na hiki nilicho nacho, lakini kupitia pia ile umoja tuliounganisha na nakumbuka kupitia wewe ilipelekea mpaka nikawa doctorate mwaka 2020, na nimekuja kupata doctorate ya pili ikaongeza ile nyingine niliyopata kupitia wewe, kwa sababu mimi ni doctorate na ninafanya kazi ya jamii.
Mm.
Inapotokea wanatoa tuzo ya doctorate, wanaanza na sisi ambao tuko ndani kutaka kujua huyu fulani unamfahamu, anafanya kipi na kipi na kipi, au unanitambulisha, wananifuatilia, wakijiridhisha ndo napata kile cheti cha doctorate.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo na mimi nimevuka, nimepiga hatua kubwa sana.
Kubwa sana, yeah.
Kwa hiyo leo tumekaa hapa, tuko kwenye DDF Herbal Clinic ambayo kipindi kile ilikuwa haipo na sasa ipo.
Yeah.
Lakini kupitia DDF Herbal Clinic tuna bidhaa, tuna mikanda inapunguza mafuta, tuna hii chai wanaita chai ya Bwana, lakini mimi naisema ni chai ya kila mtu. Ni chai ya kila mtu kwa kweli. Na chai hii inafanya vitu vingi kwenye miili yetu, lakini pia kuna mwani ambao we mwenyewe umetamani uwe nao kule Dar es Salaam wauzie watu.
Mm. Hatari. Yeah.
Tukianza na mwili wako kupitia hii chai ambayo umeitumia na Simos ya mwani imekusaidia kuondoa kilo ngapi kwenye mwili wako?
Mm. Mm. Unanionaje kwanza?
Ngozi yako sina swali kwa sababu kuna Grace Product hapo na kuna chai ya Bwana, chai ya familia.
Unaweza ukasema ni Grace Product tu, lakini pia hata virutubisho ambavyo navitumia kupitia DDF imepelekea mimi kuonekana nikiwa na
Yeah. Ndio. Afya ya ndani.
afya nene, kwa sababu tunasema kwamba mtaji namba 1 ni afya yako mwenyewe.
Ndio.
Sasa usipoilinda afya yako mwenyewe kutokana na vipodozi unavyovipaka, lakini pia kutokana na vyakula vya asili ambavyo unakula kutoka DDF, sitaacha kusema hicho.
F au Nifo Products. Yeah.
Ya, kwa hiyo Flora, mimi niseme kwamba hii chai mimi nasema ni chai ya miujiza sana, na huu mwani ambao unauza ni mmea wa muujiza sana. Mimi unajua Flora, niwe mkweli, mimi nimefika mahali paka na kuogopa.
Kwa nini?
Yaani una akili ambayo mimi sijaielewa hiyo akili, waga unakutana nayo usiku, mchana, asubuhi, au unakutana na marafiki au kwa sababu umefanya vitu vya ajabu sana kwa muda mfupi sana, na naona na mavitabu yako hapa ya kila aina. Kuna kitabu cha chakula hapa, kifaacho afya, kuna hichi kinaitwa sharubati za kimataifa, hata sijui umevitoa wapi, mimi sijui, najua baadaye utaniambia. Lakini kutokana na hii chai ambayo unaita chai ya nini?
Wengi wanaita chai. Nina rafiki yangu mmoja anaitwa Whitney.
Chai ya bwana.
Anasema hii chai ya Bwana kwa sababu nadhani sijui kama ni bwana mume sasa.
Bwana yu, maana kuna mabwana wengi.
Kwa sababu hii chai akinywa mwanaume ambaye mishipa yake imeshakuwa thick, milaini, mepesi, inakwenda kumsaidia kuingia kwenye ile mishipa, ina reboot afya yake, inakwenda kupambana na wale seli wabaya walioshusha nguvu yake chini, inainua seli yake kuwa juu. Kwa hiyo Bwana anakwenda kuwa shupavu kwenye swala la tendo la ndoa.
Ndio chai ya bwana.
Chai ya Bwana.
Naelewa unaposema hivyo chai ya bwana, lakini nitamani tu wewe uielezee kwa nani zaidi ili mtu aelewe kwa nini chai ya bwana.
Kwani yeye mwenyewe ndo anaisema ya Bwana.
Ya na wewe umeamua kupita huko kusema chai ya bwana.
Huko huko.
Ni kweli hii chai imefanya vitu vya tofauti sana, na si kwangu tu, hata kwa mume wangu pia Ukiangalia kwamba kutokana na historia yangu ya mimi nilitumia sana vipodozi vya ambato sumu ambavyo viliweza kunizuru mimi, vikamzuru mtoto wangu, lakini pia vilimuumiza na baba. Watu wanafikiri kwamba vipodozi unavyopaka hata baadaye unakuja kupata shida wewe tu, lakini anapata mpaka baba. Sitamani kusema kuifunua kivipi, lakini natamani tu watu wanielewe. Ila kupitia chai hii mimi nimeweza kupata zile nguvu vizuri, na mume wangu yani mpaka nakimbia fulani hivi, lakini kwa sumu ambayo inaitoa, na sio sumu tu peke yake, lakini pia imeweza kunifanya nimekuwa mwepesi zaidi, imeweza kunifanya naweza kufikiri zaidi, kwa sababu nilikuwa na tabia ya kusahau.
Chai ya Bwana.
Nikafika mahali nikaa nasema ni umri au ni nini. Of course na umri pia unachangia, lakini hii ni booster kwenye kila kona, kwenye mambo ya baba. Watu wanafikiriga ni baba peke yake, hata mama pia kuna namna anajihisi yuko sawa, kwa sababu sisi tunaingiliwa, sijui kama unanielewa.
Nakuelewa, nakuelewa.
Lakini baba anatakiwa lazima ajiandae ili aweze kumuingia mama, na unakuta mama yani upo tu, sio kwamba unatamani au unafili kile kitu.
Mama.
Lakini baada ya kutumia hii nikajikuta nimerudi kama msichana wa miaka 18. Nikisema 18 nitakuwa nimerudi sana, tuseme miaka 25, kwa sababu binti anamaliza full age miaka 25. Kwa hiyo katika umri huo, umri wa usichana unapokuwepo hapo, si unajua unakuwa na ashki nyingi, yani unakuwa una uhitaji wote fulani.
Unakuwa hot, hot, hot.
Yani ndio baada ya kutumia hii chai ndio nimejikuta nimerudi miaka ile 25. Lakini nilifika mahali nilikuwa nimefika mahali nikaa najua tayari mimi ni mtu mzima, kwa hiyo hivi vitu havihitajiki.
Hauhitaji tena.
Kumbe sio kweli bwana, ng'ombe hajawahi kuzeeka maini hata siku moja.
Maini.
Kwa hiyo huu ndio muujiza mkubwa ambao mimi nimeuona kwangu, nimeuona pia kwa mume wangu, na huo mwami sasa.
Mwani, mwani.
Mwani, mpaka majina nashindwa kuyasema vizuri, mwani nao.
Hey.
Of course kulika unaweza usiuelewe, lakini mimi nina changamoto pia fulani vi ya kiafya kama sukari, na sukari hizi tuna watu kama sisi lazima tuzipate kwa sababu tuna mambo mengi sana. Unajua unapofikiri sana pia sukari pia inakuhusu. Unapokuwa na vitu vingi sukari pia inakuhusu. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo nilikuwa najikuta hata nikikaa tu Flora hivi nakuwa kama teja. Nasikia usingizi, kuchoka. Sukari inafanya vitu vingi sana. Lakini mwani imekuwa ni sehemu pia ya kunifanya mimi sasa hivi niko active hatari. Yaani ule uwezo wa ile miaka ya nyuma ya kuanzia miaka 30 30 huko ndo naziona zile nguvu ninazo. Kumbukumbu pia naziona zinarudi vizuri. Sasa hivi unaweza onekana naongelea kitu fulani Flora, nikihama kile ambacho nilikuwa naongea kurudi tena pale nilichokuwa naongea, yani nikiongea ukinihamisha afu kunirudisha tena pale na saa unaanza kuambia Flora nilikuwa naongelea nini?
Changamoto.
Toka umeanza kuongea na mimi sasa hivi umeshaona na hiyo kitu akwambia nimesahau nilikuwa naongea nini.
Haipo, haipo.
Kwa hiyo huu mwani nafikiri pamoja na hii chai, kwa sababu hii chai inafanya vitu vingi.
Haipo.
Siwezi kuelezea mwani zaidi, siwezi kuelezea chai zaidi, lakini chai ina mambo yake ambayo mwani pia ina mambo yake, ila vinapokwenda kukutana pamoja.
Ni kweli. Inapokwenda kukutana pamoja.
Kwa hiyo nikimaanisha kwamba ukitumia mwani ni vizuri ukatumia na chai, kwa sababu chai ina mambo yake, chai ya bwana ina mambo yake, na mwani pia una mambo yake.
Na chai ya Bwana.
Ndiyo umeandika vitu vingi kwenye mwani, inafanya A B C D, lakini kuna vitu ambavyo inavizidi kwenye chai ya bwana, na kwenye chai ya bwana pia kuna vitu ambavyo vinazidiwa na mwani.
Kwenye chai, yeah. Kuna vitu vinazidi.
Kwa hiyo Flora, mimi niseme kwamba kwanza ni kupongeze kwa kufika hapa. Nimeona DDF Herbal Clinic, japo hukuwa umeniambia. Mimi nilikuwa naona tu unauza unanitumia dawa na kunywa na kunywa, lakini nikasema hapana, this time nataka nifike nione Flora hivi vitu anavitengenezaje, au unanunua kwa watu, kwa sababu unajua watu wengi wamekuwa hivyo Flora, wananunua wanafunga, anafanya analipaki, lakini Flora
Wacha niende. Watu wananunua, wanafunga, wanapaki, wanafanya packing. Lakini ngoja nikwambie kitu Eliza. Umeona wewe umesogea, umekua. Kwa sababu wewe imagine unazalishia watu product wanaenda kufanya packing wenyewe. Ni kwa sababu huna uchoyo.
Unamzalishia kwa madumu yake kama ni lita 10 20, unampatia anaenda kupaki kwa kuweka stika yake.
Of course. Mm.
Umeelewa? Ambayo hata mimi mtu akija nataka nimfanyie apaki na stika yake ni yeye.
Mm. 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 Ambayo ni sawa kwa sababu lazima.
Yeah.
Aha.
Lakini awali ni awali tu.
Mm.
Unaona kwenye hii chai wanaosema witi anaita chai ya bwana, chai ya familia.
Mm. Mm.
Hapa kuna mchanganyiko wa mimea na magome zaidi ya 50 yako hapa.
Mm.
Ili mradi tu ujue mmea huu na mmea huu vinaendana, kwa sababu kuna mmea mwingine ukiweka hapo inakuwa sumu.
Mm. Unafanya nini? Yes. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ratio, kipimo.
Mm. Mm.
Ukijua kipimo uweke labda huu ambao ni hii ni ganda tu ambalo linalimwa South Korea.
Mm. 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 Na uzuri ni vitu ambavyo unatia mdomoni, yaani chochote ambacho ukiweki mdomoni hicho sio sawa.
Lakini uweke kiasi gani? Uweke kiasi gani?
Unaona?
Lakini ukija kuna kitu kinaitwa kungu.
Mm.
Hii ni kungu.
Mm.
Ndio maana nasema hii chai inafaa inywewe na mtu yoyote.
Mm.
Kungu kwa mwanamke tunajua inafanya nini.
Mm.
Na hii sio kungu ya Bongo, hii ni kungu ya India.
Mm.
Ukija humu ndani kuna iliki kutoka China, iko hapa ndani.
Mm. Mm.
Ukija humu kuna mdalasini ambao sio wa Bongo.
Mm. Mm.
Lakini ukija kuna mizizi kama hii.
Mm.
Hii ni dawa.
Mm.
Ili mradi ujue inachanganywa vipi, kwa kiasi gani, na mtu anatakiwa aitumie kiasi gani.
Mm.
Kwa sababu hata maji au yale majani tunaambiwa majani ya mpera ukiyachanganya na majani ya limao yanasaidia kuondoa maumivu ya tumbo na yanakata mtoto ambaye anaharisha.
Mm. Yeah.
Lazima ujue hayo majani ya mpera unaweka kiasi gani na majani ya limao unaweka kiasi gani.
Mm. Mm.
Huwezi kuchukua tu ili mradi ukachanganya
Ukaweka tu utatengeneza kitu kingine.
sumu.
Yes.
Ndio maana watu wanashindwa kujua kwa nini hizi products zinazopitia mikononi mwetu zinafanya vizuri.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu tunajua ratio, tunajua tuchanganye nini na nini.
Mm. Nini ili upate.
Tumekuja kwenye kitu kinaitwa star anise. Hapa tumechanganya star anise pamoja na artemisia.
Mm. Mm. Mm.
Tumeangalia star anise inafanya nini, lakini tukaangalia artemisia inafanya nini. Ni vitu ambavyo vinauiana.
Mm.
Kwa hiyo unapovichanganya, mtumiaji anapoenda kutumia anaona inafanya kazi kwa haraka, matokeo yake anaona kwa haraka.
Matokeo unayaona, yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata wewe unayenitizama unatamani kufanya kutengeneza product kwa kutumia miti iliyoko nyumbani, nenda kwanza kajifunze habari ya ratio.
Mm.
Na ukishajifunza habari ya ratio, simu yako usiitumie kwa kuangalia vichekesho tu, itumie kwa kusoma.
Sawa kabisa.
Hizi simu zimebeba vitu vingi sana ukijua jinsi ya kuitumia.
Mm.
Lakini pia kuna vitabu ambavyo vimebeba mambo mengi sana.
Mm.
Hapa kutumia kitabu hiki ambacho ni cha matunda kina uwezo wa kupunguza mwili wako hata kilo 20 bila wewe mwenyewe kutumia kitu kingine chochote.
Yeah. Mm.
Watanzania ni wavivu sana kusoma. Mimi sijasoma, sina elimu kubwa darasani na elimu kubwa duniani.
Mm. Ila una bidii.
Na
Unajua kuna mwenye akili na kuna mwenye bidii. Wewe una bidii na ndio maana umeweza kufanya vitu kama hivi. Lakini wapo hapo ambao wana akili lakini hana bidii.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.